Mwanamuziki Diamondplatnumz ambaye pia ni mkurugenzi wa Wasafi Media amemuunga mkono mfanyabiashara mwenzake wa media anayefahamika kwa jina la Majizo ambaye juzi kati alizindua Bluetooth speaker zake ambazo zinakwenda kwa jina la JIZO Sound. Majizo yeye ni mkurugenzi wa EFM pamoja na TVE. Juzi alizindua Bluetooth speaker zake hizi ambazo kimsingi zipo katika size tofauti tofauti. Pamoja na kwamba inatajwa kwamba wawili hawa hawana maelewano ya kivile, lakini Diamondplatnumz kupitia Insta story yake ameposti video akiwa amenunua hizi speaker aina mbalimbali, yani ni matoleo mbalimbali, kwa sababu hizi speaker zipo katika muonekano tofauti tofauti na size tofauti tofauti. Kupitia Insta story yake Diamondplatnumz ameposti video na kuandika maneno haya hapa: "I bought me some JIZO Sound speakers for myself, my baby and family. These speakers are originally from Tanzania and I'm super proud of Majizo for this." Hapa anamaanisha kwamba nimenunua speakers za JIZO Sound kwa ajili yangu, kwa ajili ya bebe wangu, lakini pia kwa ajili ya familia kwa ujumla. Hizi speaker zinatokea hapa hapa Tanzania, ni za Kitanzania. Lakini pia amemalizia kuandika kwamba najivunia wewe Majizo. Of course Diamondplatnumz na Majizo ni watu ambao wanatajwa kwamba wana share baby mama mmoja ambaye ni Hamisa Mobetto. Mtoto wa kwanza Majizo amezaa na Hamisa Mobetto, lakini pia Diamondplatnumz ana mtoto pale kwa Hamisa Mobetto, kwa mujibu wa kile ambacho tunakifahamu sisi. Hayo mengine ya ndani hatuyafahamu, mambo ya kifamilia wenyewe wanayafahamu. So taarifa kama hii imekuwa ni taarifa ya kushangaza kidogo kwa baadhi ya mashabiki wa pande zote mbili, kwa sababu watu wanaamini kwamba wawili hawa wana tofauti ambazo kimsingi kibiashara inakuwa ni ngumu kucooperate katika jambo kama hili, lakini Diamondplatnumz amevaa uzalendo na kumuunga mkono Majizo, pamoja na kwamba wote wawili wanamiliki vyombo vya habari. Kimsingi pengine mtu angechukulia kwamba huyu kumpromote huyu kama vile mieusho, lakini Diamond amevaa uzalendo wa Kitanzania na kuamua kumsapoti Majizo katika hili ambalo amelifanya. Of course ni step kubwa sana kuona Tanzania anazindua Bluetooth speaker zake. Ni kitu ambacho hakijawahi kutokea. Ameweka rekodi pia kuwa na product kama hii kwa upande wa Tanzania au East Africa kwa ujumla.